Yo, yo, yaman, Afrika inateketea, Tanzania inazama na dunia inafikia kiama. Wazungu wametupa mpira, tushangilie Simba na Yanga na miziki ya Bongo Flava, uchi mabinti wakijipenua, na kwenye dini hawajatuacha salama. Vitu vya kuchukua hatua, wanasema tuwe tunaombea.
Afrika na Tanzania inaangamia.
Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanafanya urafiki na manyapara uchwara, wanaotusimamia kwenye magereza uchwara, ili na maangamizo tuyaite maendeleo. Walituletea ukimwi ili kutuua, na kwa uzuzu wa ubiri wakasema hilo ni pigo Mungu ameshusha kutupiga. Wanatupiga wao kwa hila, wanasukuma wahubiri waseme hizi ni siku za mwisho. Mungu alisema naleta ugonjwa usiotibika. Baada ya muda wakatuletea madawa wakisema ni ya virusi kuvifubaza. Pigo la Mungu linaweza kufubazwa? Hivi kweli hawa jamaa wanaweza kumdhibiti hata Mungu? Au ndo ile walitengeneza tatizo wakijua jinsi watakavyoliondoa wakitaka? Sasa wameanza sema dawa wamekwisha jua inayoweza kukinga na ugonjwa kuutoa. Sasa wahubiri, kweli pigo la Mungu linaweza likawa na dawa tena na kinga? Njia pekee ya Mungu kuondoa pigo ni wanadamu kutubu na kuacha ubaya. Je, wanadamu sasa wameiacha zinaa au wameikoleza na kujita single mother? Walituletea korona wakasema ni gonjwa na kutupa sharti tubaki kwenye majumba lenyewe na kuliombea walitukataza, wakisema ndipo tungeweza kulisambaza. Walijua nchi zetu ziwezi tupa chakula wala tusingeliweza kuwa na madaktari ambao wangalitutibia majumbani. Ndugu zetu wengi wenye magonjwa tofauti wangelifia ndani ya majumba yao, kwa sababu hospitalini madaktari walikimbia wakihofia maisha yao, na tuliosalia tungepukutika kwa njaa, na ndipo wangesema likorona limeua. Walipojua kuwa dili limebumbuluka, mawimbi yote 400 wakayapotezea. Tanzania tumebaki tunashangilia Simba na Yanga pamoja na Bongo Flava. Hata muda wa kujiuliza hivi ni kwa nini wazungu wanachezea uhai na yetu mali. Sisi kwetu kimebaki ni mbele kwa mbele, watoto wadogo wanaondoka, wahubiri wanabaki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu gani huyo anayetoa Waafrika tu, anayependa Waafrika tu, ambao wengi wao ni wezi, wazinzi na walevi? Anawatoa na kuwapeleka wapi? Je, wazungu sio waovu? Kwa nini anatutoa Waafrika tu? Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wenyewe wanatumia nguvu na umakini wote wapate kuzuia magonjwa ya aina yote yanayozalishwa na mabala za aina zote kwa makusudi ya kufanya biashara ya dawa au kama njia ya madui kuteketezwa. Sisi wanatuambia tuwe tunayaombea, huku wakituambia ni Mungu anatupiga. Kwa hila kubwa wamewainua wahubiri ili walaze akili za wafuasi wa Injili, wawe wanaombea na vya kutumia akili. Wao wanafanya kazi kwa umakini na bidii, Wakisema sisi tutavikuta kwa nabii, ili hali manabii wenyewe ni wasanii. Wamama wanapigwa, mafuta wauziwa na maji wanapewa, nabii anakwapua na magari ananunua, wenyewe pata pata kwa miguu watembea, ili hali kausha damu kule wanasubiriwa. Yani iko hivi, mhubiri anapotaka vitu anachangiwa, ila waumini wakitaka wanaombewa. Kwa nini mhubiri na yeye asingeombewa pale anapotaka magari ya kutembelea ama anapotaka lijumba la kujionyeshea? Dunia ya sasa tumezalisha kizazi uchwara ambacho wamama hujua nabii ni muhuni, mpaka wakifilisika wakakosa na nauli. Yote hii ni mihubiri feki ya kihuni iliyoingizwa na wazungu akina Benny Hinn. Kwenye nchi zao mtu wakifanya maovu yanayosababisha hasara kwa wanadamu huwa wanamwambia na kumshikisha dabu, lakini kwetu wamesema akifanya maovu mnainua mikono ili kumwombea tu. Walijua tukiambiana twaweza kuamka ili hatimaye tuweze kujielewa, tuache kuomba misaada kwao na kukopa, lakini mwishowe tujisemao tuna hekima, tunaomba misaada kwa wasio na hekima. Kigali yuzi toka Japani tukipata, tunajisema Mungu wetu ametubariki, na tukipata vipesa vilivyoprintiwa Uswisi ambavyo wengi mnavipata kwa njia ovu, sisi hiyo ndiyo kubarikiwa na Mungu. Wala hata akili zetu hazishituki kwamba kama baraka za Mungu ndiyo vitu hivyo, basi miungu yetu ni wa Japani na Waswisi, Wachina na wazungu ambao vitu vyote hivyo vinatengenezwa kutumia akili zao.
Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu.